Naona sasa wamekuja sasa waandishi wa habari wametapakaa kwa majirani, wanaanza kuuliza. Kwanza walianza kuuliza kwamba kipindi cha mwanzo hapo awali Mfalme Zumaridi aliweza kukamatwa akiwa na kesi mbalimbali, na ninyi majirani ndio mlikuwa wa kwanza kutoa ushahidi. Kwa nikaa naona wale majirani wanasema hapana, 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 sisi hatukutoa. Wengine wanasema kweli tulitoa, lakini tulikuwa hatujui kwamba kweli haya mambo yapo. Basi nikaa naona sasa yule mwenyekiti yani amepata umaarufu mkubwa sana, yani amepata umaarufu mkubwa mwenyekiti wa mtaa. Anasema unaona bwana, Mungu amenitunukia katika mtaa wangu, naona yani matendo makubwa. Mungu amekuja kwenye mtaa wangu, yani ni tukio kubwa, ni tukio kubwa. Anajinadi kabisa, anasema yani Mungu ameniona kabisa, huu ni mtaa wangu, huu ni mtaa wangu, Mungu ametokea kwenye mtaa huu.
ZumaridiNews TV.
Basi ninamshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake aliyonipatia siku njema ya leo ambayo ni siku ya tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2025. Katika maombi ya kutuliza ufahamu tuliyoanza saa 8 kamili. Basi nilianza kwa kujitakasa, nikajitakasa kwa muda mrefu, lakini sikuweza kuona chochote kile. Nimeendelea kumsihi Mfalme Zumaridi, sikuona chochote. Kwa baadaye niliweza kusikia nguvu kubwa sana ndani ya mwili wangu. Yaani nilisikia nguvu ilinizungusha kwa muda mrefu. Baadaye nikawa naona na wenzangu wanasikia nguvu, wanatetemeka, yani wanadondoka. Nikawa nasikia sasa nguvu, naiona nguvu inatuzungusha. Ile nguvu nikawa naishuhudia sasa katikati ya madhabahu imetanda, ni nguvu kubwa sana inatuzungusha ni kwa muda mrefu, yani kiasi kwamba mimi hiyo nguvu mara ya mwisho kulipata hiyo nguvu labda tuko Iseni. Yaani sijawahi kuisikia hiyo nguvu niliyoisikia siku ya leo. Yaani ilikuwa ni nguvu kubwa sana. Yaani imezungusha kwa muda mrefu, maana muda mwingi unakuta kweli nguvu umepata, lakini haichukui hata dakika 5. Hii ya sasa hivi ilikuwa ni muda mrefu kabisa, inasikia kakakaka, yaani mwili siwezi kutulia. Yaani najaribu kwamba sasa nitawapigia kelele wenzangu wanatuliza ufahamu, nashindwa. Yaani najaribu nijizuie, nashindwa kabisa, najikuta nazunguka tu, nazunguka, nguvu inanizungusha. Hapo hapo ghafla nikajikuta niko kwenye eneo lile la watumishi wa Mungu wanaotaka kutolewa sasa, ambao ni wakina Stephen Charles Kanumba. Basi nilipofika hapo nikakuta sasa na ile nguvu tena. Mimi nina nguvu na mimi sasa naona ile nguvu na kule naona sasa nguvu inazunguka, inazunguka. Yaani na wenyewe naona wanazunguka ile nguvu sasa, wanazunguka, wanazunguka. Baada ya hapo nikaona sasa lile kundi ambalo ni la awamu ya kwanza. Lakini kwenye hilo kundi mimi ambaye Mfalme Zumaridi amenifunulia sura ni Stephen Charles Kanumba ndo ambaye nimemuona alikuwa mbele kabisa kati ya wale, sasa alikuwa mbele. Sasa nikaa namuona nasogea, nasogea, namwangalia sababu yani natetemeka kabisa, natetemeka. Akawa nasogea. Sasa kipindi anasogea, baadaye nikaona sasa, yani cha ajabu nilichokuja kushangaa, nikaona wameshikilia dunia. Dunia ni ile nyeupe kabisa imeshikiliwa mikononi mwao. Sasa kundi lote wameshikilia ambao wanatoka ile awamu ya kwanza wameshika dunia. Nikabaki na shangaa. Baadaye akatokea Mfalme Zumaridi, nikawa na yeye ameshika dunia kubwa kabisa. Basi hapo hapo nikaanza kusikia sasa sauti ya Mfalme Zumaridi ikisema kwamba dunia, akasema kwamba Mfalme Zumaridi, mimi Mungu kuna kitu kikubwa ambacho nilikitengeneza kati ya Mfalme Zumaridi na hii miujiza ambayo ni akina Stephen Charles Kanumba. Akasema kuna kitu kikubwa sana. Unapoona dunia hii imeshikiwa na mfalme, imeshikiliwa hii dunia. Hii dunia mimi Mungu nimemkabidhi dunia, kila kitu nimeshamkabidhi. Sasa pale pale kwenye ufahamu nikakumbuka kweli baba tayari shapewa dunia na sisi akatupa dunia, nikawa amepewa kiti, kila kitu ameshapewa. Akasema sasa hivi vitu vyote katika ulimwengu wa roho nimeshamkabidhi Mfalme Zumaridi. Akasema nimeshapewa, yani alikuwa anasema mwenyewe nimeshapewa, ninavyo hivyo vitu, ninavyo, nimevishikilia. Lakini hivi vitu ili vitende kazi sasa, viende duniani, lazima viunganike na ile dunia iliyoko kule sasa, ambayo ni wale watumishi wa Mungu. Basi nikawa naona sasa wanasogea wale watumishi, walivyofika wakaunganisha hivi pa kwenye dunia ya Mfalme Zumaridi, ile dunia ikaungana hii, yani ilivyoungana tu hivi, Niliona kila kitu kimeganda, yani kila kitu cha duniani kimeganda, vyote, bahari zimetulia tuli, yani hakuna hata sisimizi kutembea, hakuna chochote kile kilichokuwa kinatembea, hakuna hata mmea kujitikisa hivi, ya wanadamu wakawa wameganda kabisa katika ulimwengu wa roho, pakawa kimya. Baada ya hapo, baada ya hapo ikawa sasa ile dunia imeungana sasa, imeunganika kabisa, ikawa dunia hii moja. Ilivyokuwa dunia hiyo moja, naendelea kushuhudia sasa katika ulimwengu wa roho, naendelea kushuhudia nguvu sasa. Ile dunia ikatikisika, ikatikisika, ikazunguka kwa kasi. Ilivyozunguka kwa kasi, nilisikia mtikisiko wa ajabu, yani niliona kila kitu kile, yani ilikuja tetemeko la ajabu. Lile tetemeko niliona kwamba limeyumbisha kila kitu, fahamu za wanadamu zote zimekung'utwa, kung'utwa, kung'utwa, kung'utwa. Yani nikaona mimea imepukutisha majani yote, matunda, kila kitu vikakauka, vikawa kila kitu ikawa kiko kimya kabisa. Bahari ikawa inaruka, maji yanaenda juu, maziwa, mito, naona kila kitu kinatetemeka, kinatetemeka. Niliona vitu vyote vimepukuchika, nikaona sasa wadudu, wanyama, yani wote kabisa, yani ni kama kuna taharuki fulani ambayo imeingia baada ya kuungana sasa ile dunia ikawa imekamilika sasa, kimekuwa kitu kimoja. Mfalme Zumaridi akasema kwamba hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Kwani hawa watu akasema kwani hawa watu mnaowaombea hawa wakina Steven Charles Kanumba, ipo siri kubwa, siri kubwa ya dunia, ipo siri kubwa. Na akasema mimi Mungu, mimi Mungu, mimi ni Mungu. Sasa mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Na uungu wangu sasa nataka kuukamilisha, na hawa watu ndio ukamilisho wa dunia, ndio ukamilisho wa uungu wangu mimi Mungu, ili mimi Mungu nijulikane duniani kote. Akasema kwamba mimi Mungu nitajulikana kupitia hawa, kwani hawa ndio waliosimama kama, akasema kwamba aka amenipa mfano, akasema kwamba yani hawa watu wana mifano mingi sana juu ya kazi yangu mimi Mungu. Akasema hawa watu naweza nikasema kwamba ni kama password ya vile vitu nilivyovipokea mimi ili vitende kazi. Akasema kwamba hivi vitu nilivyovipokea mimi katika ulimwengu wa roho ili vitende kazi, vitembee dunia nzima, lazima hawa watu tuungane nao. Nitakapoungana hapo ndo kuna muunganiko mkubwa wa kutembea dunia nzima. Hawa ndio waliobeba yani ile nguvu, ina maana nguvu ya Mfalme Zumaridi ikiungana na ile nguvu ya wale, ndipo Mungu anapata nguvu sasa ya kuenea dunia nzima. Akasema kwamba hawa ni kama neno ambalo, ina maana kuna neno ambalo ninalo mimi, maana hilo neno lilikamilike linatoka kwa wale. Akasema kuna herufi inatoka kwa wale au watumishi wa Mungu, hapo ndipo neno litakaposomeka sasa la uungu wangu mimi Mungu. Kuna herufi ambayo iko kule, bila herufi hiyo mimi Mungu siwezi kutambaa dunia nzima. Tutaishia Bugugu, tutaishia hapa hapa Mwanza, hatutaenda popote bila hawa kutoka. Kwa hivyo hawa watu ni ufunguo mkubwa sana, hawa watu ni nguvu kubwa sana, ni nguvu. Na ndio maana unaona kwamba pana vita kali, na ndio maana unaona kwamba panakuwa na yani na misukosuko mingi, yani kunakuwa na vitu tu vinavyopita katikati. Akasema kuna kitu kikubwa sana ambacho wanacho hawa watu. Hawa watu ni connection kubwa sana ya kutambaa mimi duniani. Mimi Mungu, mimi Mungu, mimi Mungu, hebu tazama uungu wangu mimi Mungu. Hapo hapo nikaona Mfalme Zumaridi ameyeyuka kabisa, ameyeyuka. Ameyeyuka. Alivyoyeyuka likawa limoto likubwa sana, limeenea sasa, yani pale nilipokuwa naona limoto lilikuwa likubwa sana. Baada ya hapo likajikusanya sasa, limeungana lile liungu ambalo limetoka kwa wale watumishi wa Mungu, likajikusanya, likajiunga, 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 likawa limungu sasa, likawa likubwa kabisa. Nikaa nimeona sasa limeatamia ile dunia. Lilivyoatamia ile dunia, Mfalme Zumaridi akasema hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Huu ndio ukamilifu wangu wa dunia. Akasema kwamba huu ndio ukamilisho wangu, ndio utimilifu wangu. Hawa watu ni utimilifu wangu, ni utimilifu wangu. Akasema dunia ninakuja, dunia ninakuja, dunia ninakuja kwa kishindo. Dunia ninakuja, ninakuja, ninakuja dunia. Tazama siku ya Bwana inakuja, tazama siku ya Bwana inakuja, na siku imekwisha kufika, na siku imekwisha kufika. Akasema siku ambayo Watumishi wa Mungu, ndiyo siku ya Bwana ambayo niliitabiri mimi Mungu. Hii ndiyo siku ya Bwana, ni siku ya matendo, ndiyo siku yangu mimi Mungu. Ni siku ambayo italeta taharuki dunia nzima, ni siku ambayo itaunganisha uungu wangu mimi Mungu. Mimi Mungu ndipo nitakapotawala dunia yote. Mimi Mungu ndipo nitakapotawala dunia yote. Basi baada ya hapo niliona kwamba sasa Mfalme Zumaridi akaanza kunielekeza, akasema kwamba ulipokuwa unaona kwamba dunia, akasema mimi Mungu nitakapotenda, akasema nitakapotenda, nitakapowafunua tu hao watu wale wa awamu ya kwanza wakina Stephen Charles Kanumba, akasema wakishafunuliwa tu, wakionekana kwa macho ya damu na nyama. Hapo mwanzo ndio maana niliona kwanza ule mwanzoni kabisa kabla hawajaona, niona kila kitu kimenyamaza kimya. Akasema hakuna chochote kitakacho kwanza ngoja nirudi pale aliposema kwamba siku ya Bwana inakuja, naye Mungu akasema na mimi Mungu nakuja kama mwizi, nakuja kama mwizi, kwani dunia haiwezi kujua wala haijui chochote kile. Ninakuja kama mwizi, dunia ikiwa imelala, ikiwa imesinzia, na huu wakati ndio umefika, ninakuja kama mwizi, nakuja kama mwizi. Sasa ndio akawa ananielewesha sasa kwamba ina maana pale ulipoona dunia imetikisika ni fahamu za wanadamu. Baada ya kutenda mimi Mungu, wanadamu watataharuki, fahamu zitayumba, watatikisika kwa mshangao, yani itakuwa ni taharuki kubwa sana. Watu watalewa bila kunywa. Watu yani fahamu zitavurugika, ina maana watu watakuwa wanashangaa, hii ni nini hiki, ni nini hiki, ni nini hiki, ni nini? Lakini kwa baadaye ulivyoona kwamba mimi Mungu sasa nimekuja kuwatamia dunia, hapo ndipo sasa mimi Mungu baada ya kutikisika ndipo sasa nitaiatamia dunia, nitaenea sasa mimi duniani kote. Watu watatuliza fahamu zao, watanielekea mimi Mungu, na mimi watakuwa chini yangu mimi Mungu. Na siku ya Bwana ndiyo hii, ndiyo siku ya Bwana ambayo ilikuwa inasubiriwa, ni siku ya Bwana inayokuja, ni siku ya matendo ya watumishi wa Mungu. Basi niliendelea kuisikia hiyo sauti ya Mfalme Zumaridi ikiunguruma, radi zikipiga, ilikuja na kishindo, ilikuwa inaunguruma kabisa. Sasa lile eneo lote linatikisika, ule uungu unazunguka, unazunguka, dunia inazunguka, dunia inazunguka. Niliendelea kusikiliza, yani nikiendelea kupata nguvu sasa na mimi katika ulimwengu naona kabisa nguvu, yani inanitetemesha kabisa, inatetemesha. Nasikia radi zinapiga mpaka madhabahuni, mpaka narudi kwenye mwili nasikia radi zinapiga. Naona sasa watumishi wenzangu wote wote wote, kila mtu ameshikwa na nguvu katika, yani kimwili kabisa ameshikwa na nguvu. Basi baada ya hapo ninamshukuru Mfalme Zumaridi tena kwa neema yake aliyonipatia siku njema ya leo, jioni njema ya leo, kuyaona haya katika ulimwengu wa roho. Tulipokuwa tunaomba maombi ya hoja, basi tulianza kwa kujitakasa, lakini sikuona chochote kile. Niliendelea kumsihi Mfalme Zumaridi. Yaani niliendelea, yaani nilikuwa na kiu kubwa na shauku kubwa, nilikuwa na nguvu kubwa. Yaani nilikuwa kwanza kabisa nina amani kwa lile tukio ambalo Mfalme Zumaridi amelitenda mchana wakati wa kutuliza fahamu, yani kwa kutushushia ile nguvu kwa muda mrefu. Yaani labda ni nusu saa, labda dakika 45, sio ni saa kabisa. Yaani ametushushia nguvu ambayo haikukata kwa muda mrefu sana. Basi mimi nilipata kiu na shauku kubwa sana. Nilikuwa na amani sana juu ya maombi ambayo tulikuwa tunaomba sasa. Tumeomba kwa muda, lakini baada ya kuomba nilipata tu neema kuoneshwa maono haya. Nilipata tu neema ya kujikuta kwamba niko pale kanisani. Nilipokuwa kanisani, nikaa nimeona sasa kama Mungu tayari amekwisha kutenda na ameshajitukuza kabisa, ameshawafunua watumishi wa Mungu wakina Stephen Charles Kanumba. Lakini pale nilipokuwa nashangaa, yani niliona watu ni wengi sana wanakimbizana, wengi wanakimbizana, wanakanyagana kabisa, wanakanyagana, ni wengi mno. Baadaye sasa nimetoka sasa niko kwa huku nje, nikaa naona sasa wale majirani. Niliona majirani wanakimbia, wanakimbia, majirani wanakimbia. Wengine wanasema, wewe ulikuwa unamtukana Zumaridi." Wewe mimi sikumtukana kabisa, lakini nilikuwa nawaambia kwamba huyu ni Mungu. Jamani tusimtukane. Yaani mwingine anakuambia, "Jamani, wewe si kabisa ulikuwa unamtukana, wewe kabisa si ulikuwa unaongea kabisa. Wewe mimi nilikuwa nawakataza, nyie ndio mlikuwa mnaongea. Nilikuwa nawakataza kabisa. Yaani kila mtu mpaka nikabaki na shangaa. Wale ambao mimi mwenyewe nawajua wanatutukana kabisa, wanakuwa wanaongea kwamba yeye mmeshapotea. Nyie mmeenda kwa Freemason. Yaani nashangaa hao ndo wa kwanza mstari wa mbele. Nimeona hata wapangaji wenzangu. Nikaa naona wanakimbia ambao wanatutukana pale nyumbani. Wanakimbia kabisa, wanakimbizana kabisa, wanakimbia. Mama Diana, nisubiri, nisubiri. Mpaka naangalia sasa hivi hawa Yani nimeshangaa kweli. Nikaona sasa wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia. Baadaye nikavutiwa huyu mwenyekiti wa mtaa. Nimeona mwenyekiti wa mtaa, yani anasema unaona mimi niliwaambia huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Unaona mimi ndio maana nilikuwa nakataa. Watu mnaita mashtaka ya nani ya Zumaridi, lakini nikamwambia Zumaridi ni Mungu, ni Mungu. Anasema hapana, wewe mwenyekiti wewe, huo ni unafiki. Anasema jamani, huyu ni Mungu kabisa, ni Mungu. Nikaa naona sasa wamekuja sasa waandishi wa habari wametapakaa kwa majirani, wanaanza kuuliza. Wanasema hivi. Kwanza walianza kuuliza kwamba, wakasema kwamba kipindi cha mwanzo hapo awali Mfalme Zumaridi aliweza kukamatwa akiwa na kesi mbalimbali, na ninyi majirani ndio mlikuwa wa kwanza kutoa ushahidi. Kwa nikaa naona wale majirani wanasema hapana, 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 sisi hatukutoa. Wengine wanasema kweli tulitoa, lakini tulikuwa hatujui kwamba kweli haya mambo yapo. Basi nikaa naona sasa yule mwenyekiti yani amepata umaarufu mkubwa sana, yani amepata umaarufu mkubwa mwenyekiti wa mtaa. Anasema unaona bwana, Mungu amenitunukia katika mtaa wangu, naona yani matendo makubwa. Mungu amekuja kwenye mtaa wangu, yani ni tukio kubwa, ni tukio kubwa. Anajinadi kabisa, anasema yani Mungu ameniona kabisa, huu ni mtaa wangu, huu ni mtaa wangu, Mungu ametokea kwenye mtaa huu. Mimi ndo ninaongoza huu mtaa, mimi ndo ninaongoza. Anasema kwa una neno gani la kuongea? Mwenyekiti sasa nakwambia yeye ana furaha kabisa, anasema huyo ni Mungu. Nilikuwa nawaambia wananchi wangu kwamba huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, lakini walikuwa wanielewi, huyu ni Mungu. Ona matendo makuu yanayotokea haya. Mfalme Zumaridi akasema hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Tazama wanadamu sasa wanavyokanyagana hapa. Niliona watu wanakanyagana, wanakanyagana, watu wanakimbia. Siku hiyo yani watu walikuwa ni wengi, yani wengi, sijui hata taarifa wamezipata wapi. Naona watu yani wanaacha maduka. Nikakumbuka mfalme kuna siku aliongea Iseni kwamba watu wataacha maduka wazi. Nikaona maduka wameacha, mtu afungi, watu wanadondosha simu, wala hawezi kukumbuka kufata simu yake imedondoka, anakimbia tu, anakimbia, anakimbia. Wakawa wanakimbia, wanakimbia. Baadaye mimi nikajikuta niko kwa kule nyuma sasa naangalia. Naangalia kule jikoni, hakuna aliyepika kule kwa Anita, hamna aliyepika siku hiyo. Wala hakuna mtu aliyekuwa na njaa. Nikaa naona wote, kila mtu yani, wala hamna mtu anayesikia njaa. Basi mimi nikaanza kufikiria mle mle kwenye maono kwamba Mungu wangu, sasa watoto itakuwaje? Nafikiria watoto sasa kwenye maono, watoto itakuwaje? Kwanza kabisa nilivuta sasa ile taswira ya kwamba wale watakaotoka hata majumbani ambao wanatoka, sijui wataacha watoto, sijui itakuwaje. Sasa nikaa najiuliza mle kwenye maono kwamba Mungu wangu, watoto wangu sasa kule watatokaje pale kuja mpaka pale hekaluni, watapita wapi? Si watakanyagwa? Mfalme Zumaridi akasema mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, hakuna tukio lolote lile litakalotokea. Mimi ni Mungu. Hebu tazama kwa wale waliokuwa kinizi yake, mimi Mungu. Hebu watazame wachungaji, watumishi wa Mungu. Nilivutiwa wachungaji, niliona wachungaji. Yaani mchungaji anakuja pale kwanza mwanzoni kipindi yani anasikia hilo tukio, anasema anawaambia waumini wake kwamba hizo ni drama za huyo mama, kwani hamjui Zumaridi? Nyinyi hamumjui Zumaridi, wala hamna chochote, msiondoke, hiyo ni miujiza ya kishetani, wala hamna chochote, Zumaridi tumeshamzoea. Lakini naona watu wanakimbia, wewe tuache, wanakimbia, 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 anabakia peke yake. Naona sasa huyo mchungaji anaanza kuwaza, na mimi ngoja niende. Sasa kwenda nilikuwa naona wanaanza kuvua yale makoti wanavua, unakuta alikuwa na ile briefcase yake anaiacha, anaipaki pembeni, anatembea tu kama raia tu, na yeye anaenda kushuhudia tu, anakimbia. Mfalme Zumaridi akasema hivi ndivyo ilivyo, wachungaji watakuja, watakuja wote watakimbia. Na hata akiuliza kwamba wewe ni mchungaji, mimi sio mchungaji, mimi wala sio mchungaji. Wewe mbona tunakufahamu? Mimi sio mchungaji. Waumini wake nao wanamshangaa, mbona amekuja tena aliyekuwa anasema kwamba msiende pale. Nikaa naona wanakimbia, wanakimbizana, wanakimbizana. Mfalme Zumaridi akasema hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo, kwani hapa takuwa na chochote kile kitakachoendelea. Na ndio maana nimekuambia mchana kwamba mimi Mungu wangu na ukamilisha kupitia hawa, nikisha ukamilisha tu hakuna chochote kitakachoendelea, hakuna imani itakayoendelea, hakuna mchungaji atakayepata nguvu, hakuna cha Wakristo, hakuna cha miungu, hakuna chochote kile, hakuna atakayebakia kwenye ile imani. Akasema hivi ndivyo ilivyo, hivi ndivyo ilivyo. Hii ni taharuki kubwa, ni taharuki kubwa ambayo inakwenda kuikumba dunia, inakwenda kuitikisa dunia. Watu watajua huu ndio mwisho wa dunia, huu ndio mwisho wa dunia. Basi hapo hapo nikaa naona sasa Waandishi wa habari, sijui hao watangazaji, nikaa naona sasa wanawapigia wale wa mbali. Sasa ni kama kwenye, nikavutiwa kama kwenye kombe la dunia, jinsi wanavyokuwa wanatoa taarifa wale waandishi wa habari kwamba niko hapa, wakasema niko hapa. Huyo akasema kwamba niko hapa maeneo ya Bugugu, mtaa, akasema mtaa wa Bugugu, wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza. Niko kwa mfalme Zumaridi, niko hapa. Ukawa sasa wale nao wanauliza vipi hali ya hapo yote tunayoyasikia ni kweli? Anasema ni kweli, kwani naona hapa kuna watu wanakanyagana, watu ni wengi, watu ni wengi, watu ni wengi, sioni hata sehemu ya kuweka mguu wangu kama unavyoona hivi. Anakuwa sasa anaonyesha, ina maana kwenye TV, kama unavyoona hivi, angalia watu walivyojazana hapa, angalia watu walivyojazana, hebu tazama watu wako hapa, wapo wanashuhudia Mungu matukio aliyoyatenda, ametenda matukio makubwa, matukio ya ajabu. Nikaona sasa wale wanashangaa, tupe taarifa zinazoendelea, kitakachokuwa kinaendelea, unatupa taarifa, tujulisha. Akasema tutakuwa pamoja nanyi, nitakuwa nasema chochote kile kitakachokuwa kinaendelea. Anawafuata watu anawaambia, hebu sema kidogo. Mtasema kweli Zumaridi ni Mungu. Au wale majirani sasa, mimi sikuona kwamba watumishi tuliojua kwa muda huo. Nikaona sasa wale majirani sasa wanafuatwa, anaenda kuwawekea mic. Ehe, sema kabisa, sema. Anasema Zumaridi kweli ni Mungu, tuko hapa kwa mfalme Zumaridi, tuko hapa kwa mfalme Zumaridi. Ikawa sasa yani kama vile kama mnavyoona kwenye TV, kwenye kombe la dunia wanavyokuwa wanafuatilia sasa wale walioko, kwa mfano liko Afrika Kusini, watu yule mwandishi habari aliyeko kule anapokuwa anatoa taarifa sasa anakuwa anasema niko na hawa watu, watu wanaanza kusema tuko kwa mfalme Zumaridi, wanashangilia, wanashangilia. Nimeendelea kulishuhudia hilo tukio kwa muda mrefu mpaka mwisho. Sikuweza kuona tena kitu kingine. Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema hii.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.